Sasa turejelee studioni ambapo utakuwa tunazungumza awamu hiyo ya Adan. Ina taarifa hiyo ya Adan inatupeleka katika awamu yetu ya pili ya kipindi hichi ambacho, kumbuka mtazamaji, kila siku ya wiki kuanzia siku ya Jumatatu hadi Ijumaa mwendo wa saa 6 hadi saa 7 ni kipindi cha Kiswahili, na sasa ni awamu ya pili ya kipindi hicho ambacho tutakuwa tunaingia katika sehemu ya Tamrini, na katika sehemu hii nitakuwa nazungumza na mgeni wetu studioni, ni kiongozi wa masuala ya kisiasa, ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa katika chama cha ANC na pia ni mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Godffrey Kanoti. Karibu sana kwenye studio zetu za KBC.
Asante sana.
Naam, moja kwa moja tukiangazia masuala mawili matatu. Swala la hivi karibuni, swala la ongezeko la mafuta hapa nchini. Tumeshuhudia kwamba mafuta yameongezeka kwa shilingi 8 kwa petroli, na swala hilo limeweza kuleta hisia mseto miongoni mwa wananchi wa kawaida na hasa viongozi. Pengine mtazamo wako ni upi kuhusiana na swala hilo?
Kwangu mimi kwanza asante sana kunikaribisha hapa studio, lakini nitaanza na kusema kwamba ni jambo la kukera Wakenya, ni jambo ambalo linaharibu mioyo zetu, na kwangu mimi nafikiri kwamba wale ambao wanahitaji kulaumiwa ni serikali pamoja na wabunge ama bunge la Kenya, kwa sababu mambo ya bajeti iko kwa mikono ya wabunge. Hizo miaka zote ambazo wamekuwa ndani ya bunge, wangekuwa wanajali maslahi ya Wakenya, wangechukua hayo mambo kama mambo ya kutilia maanani, kuweka their foot down and say we can't allow it, kwa sababu ukiangalia mafuta iliongezeka kama wako wapi? Leo hii tunaambiwa, juzi tukiwa kule Meru, Governor Kiraitu amemweleza Mheshimiwa Mudavadi kwamba wabunge wetu wachukue nafasi waende kwa bunge waweke mswada ili mafuta yaweze kurudi chini, kwa sababu ukiongeza mafuta inamaanisha kwamba bei ya kila kitu inaenda juu, bidhaa zote. Ukienda kwa supermarket, ukienda kwa duka, ukienda kwa mahali kwa soko, kila kitu kimeenda juu, kwa sababu production inaanza na mafuta, industries ni mafuta, mambo ya transport ni mafuta, kila jambo, like economy ya Kenya yote imelala kwa mafuta, and we are not a producing country. Hatuna hiyo production ambayo tutasema kwamba sisi tuko na enough resources. So because we import, inabidi pia serikali iangalie taxes ambazo inaweka katika kila sehemu ambayo inahusika na importation of the oil, from crude oil to refined oil. Yote tuangalie kinaga ubaga, tuangalie ni jambo gani linaweza kufanyika ili tunapoenda kama serikali tuweze kupunguza maisha, bei ya maisha ama bei ya bidhaa iende chini.
Naam, unavyozungumza ni kwamba baadhi ya wabunge wa chama cha ANC na kuna baadhi yao wanaoketi kwenye kamati za maswala ya energy kule kwenye bunge la kitaifa, maswala ya kawi.
Yes.
Na ni kwamba hivi juzi tumemwona spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi akisema kwamba wabunge waidhinishe mswada kuhakikisha kwamba bunge pengine limeidhinisha lile jambo la kuhakikisha kwamba bei ya mafuta inarejelewa na kurekebishwa. Kwa mtazamo wako, bunge lilipitisha hili swala la ushuru mwaka 2018 na hao hao wabunge ndio pengine wanataka kurejelea kuhakikisha kwamba bei pengine imeletwa chini kidogo. Kwa mtazamo wako, hali hii kuna uhalisia fulani ama wanataka kidogo kujiondolea lawama?
Wameelewa kwamba sasa tuko kwa last stretch, na wakicheza Wakenya watawapeleka nyumbani. Mimi napeleka hii maneno directly kwa bunge, wana uwezo ya kupunguza bei ya mafuta, na vile nimekueleza, chama cha ANC kina mswada unaenda kwa bunge pengine wiki lijalo. Vile unaona Muturi akifuatilia, wanahitaji waweke mswada ya kupunguza bei. Hii handshake ingekuwa ya msaada kwa Wakenya, kwa sababu waliungana kufanya nini? Wakati Jubilee na ODM wanasema tuko pamoja, wamekuja pamoja, kazi yao ilikuwa gani? Ile teamwork yao iko pale. Hata tunapoona Deputy President akimbia kimbia kila mahali, wananchi wanahitaji kumuuliza nini kimefanyika. Wewe ndio in charge, wewe ndio unahusika, wewe ni naibu wa rais, maisha yetu yako chini, usije kutugawia shilingi 100 tupange line, na hilali wewe ndio serikali. We want government. And nikisema serikali namaanisha serikali ya executive, namaanisha serikali ya bunge na pia namaanisha judiciary. Lakini executive na bunge ndio wako na Na jukumu kubwa la kufanya la ku make sure ya kwamba Kenya imetolewa mzigo.
Naam, Godffrey, kwa hivyo kulingana nawe hizi juhudi pengine bunge litakaporejelea vikao vyake hapo kesho, iwapo mswada huo utawasilishwa, pengine kulingana nawe jinsi ambavyo na kuhisi kwamba unavyozungumza, si kwamba kuna uhalisia katika kuhakikisha kwamba wananchi masuala yao yamejaliwa, ni juhudi pengine za kuhakikisha kwamba mwaka 2022 wana pengine nafasi ya kurejea kwenye ofisi hizo.
Yeah, it's about survival. Ni vile watatokelezea mwaka 2022. Kwa hivyo mimi ningesema whichever way lazima wa address, waweze kujibu masuala haya. Wakenya wako na mzigo. Umesikia Mheshimiwa Mudavadi akiongea kila wakati, uchumi ni mbaya. Amekuwa akiongea mambo ya debt ambayo ni deni la Kenya likiongezeka kufika mpaka trilioni 9. Hiyo mzigo tutalipaje huo ushuru? Tutalipaje hiyo madeni? Amekuwa akizungumzia haya maneno kwa kinaga ubaga kabisa, kwa urefu na kwa muda mrefu ameongea. Wakati alikuwa akiongea watu walikuwa wanasema anapenda kupayuka mambo haya, lakini sasa tumejipata kwa shimo kubwa, na shimo la Kenya ambalo limechimbwa na viongozi wa Kenya wakaingia ndani. Nataka kusema hapa kwa televisheni ya kwamba kuna daktari ya uchumi, kuna daktari ambaye ataweza kuondoa sisi katika hiyo hali, na huyo ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ambaye ningependa kwamba Uhuru Kenyatta kama rais wa Kenya aweze kumconsult, amuulize angeweza kufanya namna gani, kwa sababu tukisema tuumie mwaka mmoja tena kutoka saa hii mpaka 2022 August is too long. Tunahitaji suluhisho sasa ili Wakenya wawe na maisha bora.
Naam. Tukiachana na hayo maswala, tuzungumzie tena swala ambalo kidogo limeonekana kuwapiga wanasiasa kwenye kipute hiki cha masuala ya siasa kwenye madhabahu. Tumemwona Jackson Ole Sapit ambaye ni askofu wa Kianglikana na pia kanisa la Katoliki likimesema kwamba halikubali siasa kwenye madhehebu yake. Pengine kwa mtazamo wako unaona kwamba kwa kiasi kikubwa kulikuwa na ulegevu fulani, ama ni kwa njia moja wanasiasa pengine walikuwa wanachukulia mamlaka wanapeleka hadi kwenye kanisa, ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na agizo hilo?
Jambo ambalo limekuwa la kukera kwa viongozi ambao ni wanasiasa ni unaingia ndani ya kanisa, unaomba upewe dakika 5, haujasikiza neno, haujasikiza ibada, hauwezi kuketi chini ili uweze kuabudu. Kwa hivyo hujaenda kuabudu, si Mungu amekupeleka wewe. Unakuja unazungumza na Wakenya, unatoka unaenda. Sasa pulpit ama madhabahu, niseme kwamba wachungaji wamesema kwamba wanataka kucontrol wale ambao wanaongea pale, lakini niseme hivi, kanisa na siasa ni kitu kimoja, because aliye kanisani mchungaji na mwanasiasa wote wana same followers, ni Wakenya wale wale, wawe kanisani wawe nje, ni Wakenya. Na kibiblia kuna kitu inaitwa kingly anointing na kuna kitu inaitwa priestly anointing. Kwa Mungu vile aliunda dunia, aliweka zote zi function pamoja. That's why unapata kwamba kuna Prophet Mika na kuna King Ahab. Unapata kwamba kuna Solomon ni king, na pia kuna prophets ambao wamewekwa pale kufanya kazi na wale wafalme. Kuna wafalme wanafanya kazi yao, na hiyo ndio exact mambo ya siasa. Nao wale ambao wako kanisani kama priests ama makasisi wako na kazi yao. Niseme kwamba madhabahu yasiwe mahali pa kupeleka siasa, lakini yawe mahali pa kuonyesha Wakenya njia. Naunga mkono wachungaji wanaposema kwamba siasa isipelekwe kanisani, lakini ukienda kuabudu kama wewe ni mwanasiasa, enda pale tuone kwamba kweli ulienda kwa ibada. Usiende pale kutoa matusi, kwa sababu madhabahu ni mahali patakatifu. Unaposimama kwa madhabahu na kutishia watu, kupiga siasa zile mbaya, ama ujifanye pengine wewe umeokoka zaidi kuliko wengine, wengine ni wacha Mungu, wengine si wacha Mungu. It's not for you to judge. Kuna yule ambaye ni judge mkuu, naye ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo niseme kwamba siasa kwa madhabahu mimi naunga mkono kwamba isiwe. Na hata kiongozi wangu amesema ya kwamba anaunga mkono yale ambayo makasisi wamesema, tuheshimu madhabahu ya Mungu. Moi alikuwa akienda kanisani kila Jumapili na ilikuwa ni siasa.
Lakini akitoka pale kanisani alikuwa ana address watu pale nje. Watu wanasema kwamba Moi leo alizungumza hii, amesema hii. Haikuwa mahali pa kwenda kutusi watu, ilikuwa mahali pa kuunganisha watu.
Na Godffrey, kunao wanasema kwamba kanisa na siasa ina mwingiliano fulani, kwamba huwezi ukawaambia wanasiasa kwamba wasikuje kwenye kanisa, na ilhali pengine wakati mmoja ama mwingine unapata kwamba wanaalikwa kuchangia katika masuala ya maendeleo.
Mimi na support hiyo kwa sababu unaenda kanisa kufanya nini kama una kitu mkononi? Mungu mwenyewe anasema njooni kwangu kwa shukrani ndani ya mioyo yenu. Naye anasema pia na usije mbele yangu ukiwa mikono tupu. Kwa hivyo ukienda kwa kanisa, kwanza jipange umebeba nini. Sadaka ya Mungu ni lazima. Uwe mwanasiasa, uwe tu wewe ni muumini wa kawaida, lazima ujue kwamba kwenda mbele zake kuna sacrifice, kuna sadaka. Lazima kuna upendo ambao unatoka ndani yako because wewe umelindwa. Mungu ndiye amekufunika, Mungu amekujenga. Unapoamuka, hii corona watu wamekufa wengi. Unapoamuka uone kwamba leo nimeamuka, unashukuru Mungu kwamba bado nina pumzi, niko na maisha yanaendelea. Huo uhai lazima uwe mtu wa kushukuru. Kuanzia kwa Abraham, wote walikuwa wakienda mbele za Mungu wakiwa na kitu. Kwa hivyo ukialikwa kanisani kwenda kuchangia ni vyema, lakini pasiwe mahali pa kufanya kile kinaitwa money laundering. Unajua kwamba huko unaenda kutoa huko milioni 5, sio kwa sababu unataka, unapeleka unatangaza milioni 5, hatimaye tunasikia ile pesa ulileta huko ni milioni 1. Milioni 4 ulibeba ukaenda nayo. Kwa hivyo kuna watu ambao wameenda kufanya cleansing ya pesa ndani ya kanisa, vile wanafanya ndani ya clubs. Na hiyo ndio mambo ambayo kanisa inakataa, ya kwamba the church will not be a money laundering place. Na hiyo imefanyika kwa wanasiasa ambao wanajulikana, wale ambao wanabeba pesa kwa magunia wakienda ndani ya makanisa. Inabidi wajue kwamba kile unatoa kisiwe kitu cha kutangazwa, kila mtu ajue kwamba umetoa kitu gani. Lakini toa kwa moyo wako na ijulikane kwamba umefanyia Mungu kazi.
Naam, tukisonga mbele Godffrey, mtazamaji wapo ndio mwanzo unajiunga nasi, unatazama kipindi cha Tamrini ambacho tunazungumzia masuala yanayokuhusu wewe na masuala ya uongozi, masuala ya gharama ya maisha na yale yote ambayo yanakuhusu wewe mtazamaji. Mgeni wetu kwenye studio ni Godffrey Kanoti ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya kisiasa kwenye chama tajika, chama cha ANC Party hapa nchini Kenya. Godffrey, tukisonga mbele na mahojiano haya, tuzungumzie masuala ya demokrasia katika vyama vya kisiasa. Sijashuhudia sana masuala kama hiyo kwenye chama cha ANC, lakini kando na hivyo tumeshuhudia kuna mgogoro fulani kwenye chama cha ODM, upo katika chama cha Jubilee. Baadhi ya viongozi wakitaka kufurushwa. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na demokrasia ya vyama katika wakati kama huu ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi? Unahisi kwamba wengine wanasema kwamba hawapatiwi nafasi ya kuwania nafasi za uongozi kwenye nyenzo ambazo ni sawa na wengine?
Niseme sitazungumzia kuhusu vyama vingine, lakini tuangalie Musalia Mudavadi na chama chake. Chama chake kinaitwa Amani National Congress. Kwanza tu jina peke yake, Amani. Kwa hivyo hutaona migogoro kama hiyo, hutaona vita, hakuna damu kwa mikono yake. Anapozungumzia Wakenya wanamwamini, wanajua kwamba ni mtulivu, na anaposema ni mtulivu hahitaji kukueleza, unamuona hata kimwili ni mtulivu, akizungumza ni mtulivu. Anapotengeneza marafiki wapya unaona utulivu. Tunataka kusema kwamba vyama tunapoenda kwa mwaka wa 2022 elections, kuwe na utulivu Kenya hii, kuwe na amani, kusiwe na threats, kwa sababu tumegundua baada ya watu kupigana watu wanakuwa na bloodshed. Tuna move on ni kama hakuna kitu kilifanyika. Wale wenye wameshindwa wanaenda wanapigana, wanakuwa na handshake, wana move on. Wewe umezika mama yako, umezika kijana yenu, umezika watoto wako, unaachwa pale kwa mataa, unaambiwa tuendelee. Kuna handshake. Lakini hakuna mtu anakuambia kwamba utatoa wapi ule mama yako ulipoteza. Hakuna mtu anakueleza biashara zako ziliungua utapata namna gani. Hakuna ridhia ama hakuna pesa imewekwa wakasema kwamba wale ambao walipoteza kwa post election violence, hii ndio yenye tumeweka. Tunasonga ni kama hakuna kitu kilitendeka. Huu mwaka unafuata wa 2022 tunahitaji uchaguzi wa utulivu, wa amani, wa umoja, tuweze kuunganisha Wakenya. Na vile nimekueleza, ANC, chama cha Amani National Congress cha Musalia Mudavadi, kinapeana uongozi huo ambao Wakenya wanahitaji. Tusiende kwa extremes, Tusiende kwa kuchocheana, watu wachomewe manyumba, tusiende kuona watu wauawe kwa streets na mambo ya kuchoma biashara hatuhitaji. Kwa sababu ule mwanabiashara anafanya matatu, biashara ya matatu ama ambaye ni hawker town, anahitaji promise. Hata ule mtu anaitwa mama mboga ambaye nasikia kila saa watu wakitembea wakisema mama mboga, watu wa bodaboda wanahitaji utulivu. Na mimi naeleza kwamba the die is cast, the writing is on the wall, you can only choose from the best. Na kuna watu tatu, farasi ni tatu. Kuna Mheshimiwa Mudavadi, kuna Mheshimiwa Ruto na kuna Mheshimiwa Raila Odinga.
Naam.
Hawa watatu. Sasa Wakenya waangalie nani ako na utulivu, nani ako na amani. Wakitaka violence wachague wale wengine. Wakichomeka shida yao. Lakini waangalie hao watatu ni nani ana utulivu wa kuunganisha Kenya, ni nani ana ujuzi wa kujenga uchumi wa Kenya, ni nani ana sauti ya kuunganisha Wakenya. Tukichagua mambo haya tunaweza kwenda kwa uchaguzi na watu wakuwe na handshake ambayo inasema amani.
Naam, hiyo handshake unayozungumzia, migogoro unayozungumzia na swala ambalo michafuko kila baada ya uchaguzi, pengine mikakati gani iwekwe ili kuhakikisha kwamba tuna chini ya mwaka moja kabla ya uchaguzi mkuu ujao, mikakati gani iwekwe ili kuhakikisha kwamba ile migogoro ama zile ghasia hazitokei?
IEBC, ile kikundi cha uchaguzi ama the commission ya uchaguzi lazima iweke kila mikakati. Watu ambao wako violent wasikubaliwe kuendesha kampeni zao. Wale watu ambao wanajulikana wamekuwa na indecent behaviors wasiende kwa uchaguzi. Wale watu ambao wamekuwa impeached hawawezi kwenda kwa uchaguzi. Wale watu ambao wako na corruption cases ama cases za ufisadi wasiende kwa uchaguzi. Yule mtu ambaye anachochea watu, kama una historia ya uchochezi, tusinyamaze tukisema kwamba huyo mtu anapiga siasa. Hapana, wawekwe ndani. Watu wafungwe kabla ya uchaguzi, tuone watu wakiwekwa pingu, tuweze kuona utulivu kwa campaigns. Hatuwezi kubali vitu vyenye tumeona juzi ODM wakifanya kule, Jimmy Wanjigi akiwa kule Migori anapigwa mawe. It's outdated. ODM lazima waambiwe siasa ya vita ikome. Wakati walipeleka handshake wakashikana mkono na rais, walikuwa wanasema we surrender violence. They must surrender violence and say now we are yielding to unity. Waweze kusongea madhabahu ya umoja, ya upendo. Wanaposema azimio la umoja iwe ya ukweli, sio azimio la umoja ambayo inafanyika kwingine mkitafuta kura kule, lakini mkienda kwenu watu wanapigwa ama watu wanafukuzwa. Wafungue nchi. Vile wanatembea Central na wanatembea Mombasa, tunasikia hawajapigwa mawe, pia waache watu watembee kwao. Waachilie Wakenya wakwende kila mahali. Sisi tunataka hii nchi ambayo watu wanakubali ya kwamba unaweza kuishi mahali popote. Wale watu ambao, ule Mkikuyu ambaye ako Kakamega, Kikuyu ambaye ako Busia, Mkikuyu Meru ambaye ako Kitale, wale watu wa Kisii ambao wanaishi Vihiga, wajisikie kwamba wanaweza fanya biashara na wahitaji kufunga virago wakielekea kura kupigwa, ati kwamba wanarudi kwao. Tunataka ku address kwamba Wakenya wafanye biashara na waishi mahali penye wako, na wakisuspect kwamba kuna yule ambaye anafanya usonge utoke kwa shamba lako, don't give him your vote. Vote for your peace, kwa sababu amani iko kwa hiyo debe. Unapopiga maisha yako yako pale kwa debe, uchumi yako iko pale kwa debe, masomo ya mtoto wako yako pale kwa debe, hii mambo ya barabara nzuri, mambo ya maji yako pale kwa debe, afya kwa wote, sio afya kwa wengine. Hata mambo ya universal, tukisema universal healthcare iwe kweli ni afya kwa wote, watu wapate. Ukipatwa na COVID usione kwamba nitakufa because sina shilingi moja. Kuna watu wako mashamba ama remote areas, leo hii akipigwa na COVID you can be sure atakufa, kwa sababu kama hawezi pata shilingi 50 ya kukula, atapata wapi shilingi 10,000 ya kujitibu? Ama hata kupimwa hiyo COVID ambao unahitaji uwe na shilingi 6,000 ndio upimwe, atapimwa namna gani? Kwa hivyo tunataka mtu ambaye kama Musalia Mudavadi na serikali yake iweze kuweka maanani ya kwamba kutakuwa na afya kwa wote, ili serikali iweze kugharamia. If you can't get anything in this world, nipe afya. Hata kama nitakosa chochote, nipe mahali pa kuishi, nipe afya njema na unipe chakula.
Na Godffrey, katika juhudi zenu za kuhakikisha kwamba pengine Kiongozi ama kinara wa ANC Musalia Mudavadi anashikilia ule wadhifa wa urais katika uchaguzi mkuu ujao. Tumemwona kiongozi Musalia katika wikendi iliyopita kwenye maeneo ya Meru siku mbili. Tukamwona pia Seneta Orengo na pia mbunge wa Rarieda Otiende Amollo katika wakijumuika na viongozi wa Kikuyu katika maeneo ya Mlima Kenya. Kuna nini katika eneo hilo? Kwa nini pengine msizuru maeneo ya Wajir, Turkana? Kwa nini Mlima Kenya?
Tunaenda kila mahali Kenya, lakini Mlima Kenya tuko na interest kubwa. Hao ndio wako na uongozi sasa hivi. Uhuru Kenyatta ni mtu wa kutoka Central, wako na mali, wako na namba kama jamii ya Waluhya pia ambayo Mheshimiwa Mudavadi anatoka, Wakikuyu namba 1, Waluhya namba 2. Kwa hivyo pia tunaenda huko kwa sababu wako na nambari ambazo zinahitajika, wako na uwezo wa kifedha na mali ambapo wanafanya biashara. Tunataka kuwapatia ile motisha ya kwamba next year, mwaka ujao, wawe watulivu, wajue kwamba serikali ya Mudavadi itawalinda. Na anatafuta kura kwao, anaambia amewasaidia, amesaidia Kibaki, amesaidia Uhuru Kenyatta. Sasa imefika wakati nao pia warudishe mkono, ndio anaenda kwao, anawaambia nimewasaidia na mimi pia mnisaidie. Jamii ya Central, ama niseme Mlima Kenya, kwa sababu Meru iko ndani ya Mount Kenya East, jamii ya Mlima Kenya yote yote yote, nataka kusema kwamba Mheshimiwa Mudavadi amewakaribisha waone utulivu, wasiwe na wasiwasi ya matatu zao kuchomwa mwaka ujao. Wale ambao wanaishi Rift Valley wajue kwamba watalindwa, wajue kwamba Musalia anataka kulinda Kenya hii, ataweka amani kila mahali. Na yeye hata wakati wa kuapishwa umeona atumii Bible kuinua, anainua mkono wake. Hiyo ni faith yake ya Quakers, ya kwamba my word is my bond. At kile Musalia anakuambia ukiona kwa TV, hivyo ndivyo alivyo, habadiliki. Maneno yake akikwambia nitakuona kesho, atakuona kesho. Akisema nitakusaidia kesho, atakusaidia kesho. Wengine ni waongo, walikudanganya watakufanyia vitu, sasa wamekosa kuvifanya, wanakuja sasa hivi wanakuambia nitafanya. Kama hukufanya jana, hukufanya leo, hautafanya kesho.
Unapozungumzia jamii ya Waluhya na kusema kwamba ina idadi kubwa ya wapiga kura hapa nchini, kuna tatizo kidogo, maanake kila baada ya uchaguzi tunaona kwamba zaidi ya mwaniaji mmoja wa urais anajitokeza.
Yes. Yes.
Tatizo liko wapi? Maanake kwa sasa muna Musalia, munaye Seneta Wetangula na hivi majuzi Mukhisa Kituyi amejitokeza. Ni kwa nini pengine hakuna ule umoja wa kumtoa kiongozi mmoja kutoka jamii hiyo?
2013 kwa Waluhya wote nani alisimama? Alikuwa Mudavadi peke yake. 2017 tukasupport Raila Odinga kama NASA. Mwanzilishi wa NASA alikuwa Raila, alikuwa Musalia Mudavadi. Akamsupport. Enda uangalie kwa hesabu za kura, utapata kwamba Waluhya wote walimpigia Raila kura up to 80%. Hiyo ni A. Hiyo si mgawanyiko. 2002 wakampigia Kibaki kura yote. Kwa hivyo kuna history ya kwamba Waluhya hawawezi kugawanyika. Wakiamua kupiga kura pamoja wanapiga. Wakigawanywa hakuna vile wanaangalia. Hata ukiweka Mukhisa Kituyi, uweke nani vile unasema, na uweke Musalia Mudavadi, hao Waluhya wanajua kiongozi yao ni nani, wanamjua. Na sasa tunaenda kwa elections 2013 kulikuwa na Martha Karua alisimama, Paul Muite alisimama, Peter Kenneth alisimama, lakini haikufukuza watu wa Mount Kenya kuamua uchaguzi. Waliamua kwa kauli moja kwamba Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wao. Watu hawezi kufungiwa kusimama. Kama kuna mtu anataka kuwa rais na anatoka Western, Mheshimiwa Mudavadi hatamfungia, wasimame. Lakini the biggest animal in the house is Musalia Mudavadi. The elephant in the house is Musalia Mudavadi. The man to watch is Musalia Mudavadi. And all these people, and he's not leaving out anyone. He's consulting akina Oparanya, wakina Senator Wetangula, wakina Mukhisa Kituyi, wakina Eugene Wamalwa, wakina Jirongo, viongozi ya Waluhya wote, wakina Amos Wako, wakina Moody Awori, former vice president. Au viongozi wote, governors ambao wako kule Western, I can tell you, I can guarantee you that they will all fall in one place. Wataingia kwa mlango mmoja, na wale watakataa, naweza kueleza ni takataka ambayo itafagiliwa itaenda kwa bahari.
Godffrey, kauli zako kidogo kidogo hapa kuhusiana na muungano tu wa jamii ya Waluhya, lakini hauwezi ukasema kwamba hakuna lile tishio, manake katika uchaguzi mdogo maeneo ya Kabuchai na Matungu tumeona kwamba chama cha UDA kimejivunia kura kadhaa na pengine zipo
Yeah. Kura ngapi? 5,000.
na hali, tuna miezi kadhaa kabla ya uchaguzi mkuu ujao, na endapo pengine hali hiyo haitarekebishwa, huenda pengine vyama vya ODM, vyama vya UDA, chama cha Jubilee na vyama vingine vikavuna kura katika eneo hilo.
Naweza kusema kwa udhibitisho kabisa, either uko na Musalia ama uko na adui. Na kama uko na adui, jitayarishe kwenda nyumbani. Na kule Kabuchai wewe unajua vizuri Ford Kenya ilishinda kura kwa kiwango kikubwa. Na ukienda Matungu, wale walikuwa wameinua vichwa kama Oparanya waligongwa, vichwa vyao viligongwa na mshindi akajulikana. Leo kuna mbunge ambaye ni wa ANC. Na ODM ni chama, naambia watu wa Western lazima kifutiliwe mbali kabisa kutoka Western, kwa sababu UDA tusiongee juu yake. Hakuna Mluya ataenda kwa hiyo vitu ya Yuda na kufuata mambo ya Iskariot, haiwezekani. Kule Waluhya watafuata barabara ambayo Mheshimiwa Mudavadi atawaonyesha. Kwa hivyo kuna kivumbi kinakuja, nakubali, lakini tuko tayari kama chama. Chama cha ANC kiko tayari, kimekita mizizi, kinaenda kuwa na ushawishi mkubwa pale kwa grassroots, na niseme kwamba pia tuko tayari. Mheshimiwa Mudavadi amejitayarisha kifedha, kinguvu, amejipima kwa ratili, amewekwa kwa ratili na amepatikana kwamba anaweza, ana uwezo wa kufanya kazi hii.
Katika kuungano kwenu tuzungumzie masala ya muungano wa OKA. Kuna masala mawili matatu, kuna hisia tofauti ambazo zinatolewa tu kwamba hakuna ule umoja na huenda kwamba muungano huu ukasambaratika. Je, maoni hayo yana uzito fulani?
Maoni tu, lakini najua kwamba OKA inaendelea kujengwa. Ni muungano ambao umeanza hivi juzi na inajengwa, bado mlango imefunguka, watu wanaingia, wakina Anne Waiguru unasikia wakisema wangependa kuingia, watu wa Central wengine watakuja kuingia, watu wa Mombasa watakuja kuingia, watu wa Kisii watakuja kuingia, na niseme kwamba imefunguliwa kwa wote. Itaanza kuchukua shape yake tukielekea mwisho wa mwaka, tuweze kuona kwamba chama cha OKA ambacho ni muungano kitaweza kutueleza kwamba njia ni ipi. Na hata kwa hiyo muungano, Mheshimiwa Mudavadi ameingia pale ili aweze kushawishi wenzake wamuunge mkono. Anawaonyesha njia ya kwamba angeweza kudhibitisha uongozi wake akiwa rais.
Na pengine swali langu la mwisho ni kuhusiana na ripoti ya BBI. Mbunge wa Ndaragwa ambaye ni Jeremiah Kioni anapendekeza tu pengine kubuniwe nafasi mbili za naibu wa rais na pengine zile constituencies ama maeneo bunge saba ya maeneo hayo yarejeshwe, na masuala mengine matatu kwenye ripoti ya BBI pia hakikishe kwamba hayajatupiliwa mbali. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hilo?
Msimamo wetu ni kwamba BBI kuna maswala kadhaa yalikuwa mazuri ya nchi. Chochote ambacho hakikuhitaji referendum ama maoni ya wananchi kipitishwe. Wanaweza kufanya kupitia mfumo wa bunge, IPPG, interparliamentary parties, wakuja pamoja vyama tofauti wakuwe na dialogue, waamue tutapitisha mambo haya kwa bunge. Lakini mambo kama hayo ya kusema kwamba kutakuwa na two deputies, hiyo inaguza structure ya serikali, the structure of government. Hiyo huwezi pitisha kwa bunge, wanapotea. Hauwezi kuguza huo huwezi kuguzia hayo kwa sababu yamekataliwa katika katiba ya Kenya, ya kwamba kitu ambacho kinahusu structure ya government lazima urudi kwa wananchi. Kwa hivyo masuala yale yamekataliwa kwa High Court, yakaenda yakakataliwa pale kwa Court of Appeal. Hatuwezi kubehave ni kama kwamba court haikufanya chochote. Mheshimiwa Mudavadi ni mtu anaheshimu sheria na nataka kueleza kwamba the rule of law must stand. Tunaheshimu ile uamuzi ambayo umetoka Court of Appeal, lakini tumesema kwamba yale yanaweza kuzungumziwa na wabunge na hayahitaji referendum tuweze kuyachukua. For example, Kama pesa kuongezwa kwa county governments not less than 15% already iko ndani ya katiba. Hata hii serikali ikitaka kuimplement hiyo itaweza. Hata uhitaji sheria, unaweza kuamua tutapeana 30%, unaweza kuamua tutapeana 35%. Yani kuna ni lack of political will. Lakini hata saa hii Mheshimiwa Mudavadi amepromise whether with or without ata implement mambo ya devolution, atapeleka fedha na rasilimali kwa county governments.
Naam.
He will devolve. So nataka kusema kwamba ni mpango mzuri, lakini wapitishe yale mambo ambayo haita conflict na uamuzi wa Court of Appeal.
Naam.
Huo ndio msimamo ambao ningependa kuchukua.
Asante. Asante sana Godffrey Kanoti kwa kauli zako kuhusiana na masuala ambayo tumekuwa tukijadili kwenye studio zetu hii leo. Mtazamaji, kufikia hapo natamatisha awamu ya Tamrini hii leo ikiwa ni Jumatatu ya tarehe 20 mwaka 2021. Asante sana kwa kujiungana nasi kwenye lisali moja hilo. Tukutane tena mwendo wa saa 10 kwenye taarifa za Kurunzi Mashinani. Mimi naitwa Gladys Mungai, endelea kutazama. Done.